Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Ukalisikiliza. Lakini hilo tatizo bado limekuwa changamoto kubwa sana. Ina maana inaonyesha ni jinsi gani mkiwa kama viongozi mnashindwa kusaidia wananchi wenu. Na mpaka dakika hii
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji.
Mlengwa amekuja mpaka hapa anaanzisha fujo, mkiwa kama serikali hamjachukua hatua yoyote. Si ndio wananchi? Ndio. Amefanya kitu gani? Basi mimi nadhani kwa hatua hii sina la ziada la kuweza kukaa kwenye kikao kama hiki. Ndio. Mpaka siku mwafaka, mdogo wangu tuondoke. Mwafaka ukipatikana wa mipaka yetu mtatutafuta.
Jamani, ndugu wananchi, tukiamua kufanya maamuzi kama haya hatutamaliza kikao chetu. Kapeto.
Sasa iko hivi mheshimiwa. Kwanza hichi kikao nilikuwa nakisubiri muda. Yaani nilikuwa nakisubiri. Na bahati nzuri watu kidogo wanavielele wamepungua. Mheshimiwa, mimi pointi zangu ni ndogo tu. Cha kwanza ninatangaza hapa, bahati nzuri wote wapo. Habari za kuwa ninapigwa pigwa. Habari za kuwa kila siku napigwa. Mheshimiwa, waambie sasa hivi nimejipanga. Alafu na kitu kingine mheshimiwa, habari kuwa tunakuwa tunasikia maneno maneno mara na nani eti kwamba Kapetua mtoto mama Yohana hana genge yuko kule chini bondeni, wana namna gani? Mwenyekiti, acha nikwambie hichi kitu. Hichi kitu tokea enzi na enzi. Haya manyasi yapo. Manyasi yanatumika. Alafu nikuibie siri sawa. Haya manyasi sasa hivi yanatumika mpaka na watu ambao wewe nikikutajia hapa utashangaa. Kwa hiyo sasa iwe hivi, habari tutakuwa mnatusema sema kwamba tunatumia hivi vitu. Mheshimiwa, ishe. Manja muone. Na kitu kingine mheshimiwa. Mheshimiwa, na kitu kingine. Hichi kijiji kuna upendeleo. Sisi hichi kijiji sisi ni wazaliwa wa hapa Manjam. Lakini zinakuja fursa, wanakuja tu wageni ndio wanapewa. Yaani unashangaa hadi wewe upo tu. Fursa kidogo, yaani kama fursa ukipewa ni hapa na hapa umepotea.
Waambie
mtu angalie na sisi. Sisi ndio wazao wa hapa. Sio ndio anakuja from nowhere tu. Wewe. Niache niongee wewe.
Mwache aongee. Mwache aongee.
Kuna washikaji hapa.
Wewe mwanangu nikupe tano
Hizo maji yameroa, nimeishia hapo.
Bonga, bonga, bonga kwa mwendo. Bonga kwa mwendo baba, bonga kwa mwendo.
Wewe ongea. Kwani asiongee yeye ni kwani hana kichwa?
Naongea kama mwenyekiti. Kwanza msinishangae mimi kuona nimekuja na bodyguard.
Hela zinaongea.
Huyu nimekuja naye mahususi kwa ajili ya mapambano ya vita vilivyopo kwenye hichi kijiji. Huyu Mwita huyu anaojiita bingwa huyu.
Usizungumzie mtu tafadhali.
Naomba uniache brother. Wewe, mtu aniclash unamwangalia.
Jamani.
Kwani haunioni sura?
Watu wa itifaki jamani.
Itifaki wamekimbia, itifaki nini?
Nani huyo tuache kuongea lugha za ajabu? Kwani haunioni sura?
Akiongea tena mfuate.
Namzalilisha mheshimiwa.
Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais. Kaleta miradi mingi sana kwenye hichi kijiji. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, kaleta miradi mingi kwenye hichi kijiji. Lakini viongozi tulionao kwenye hichi kijiji hawatembei na matakwa na hisia za wananchi wa hichi kijiji.
Tu hao ni wapigaji.
Viongozi wa hichi kijiji ni wapigaji. Namshukuru na kumpongeza afisa mtendaji wetu huyu mpya aliyokuja. Ni mtu wa watu, japokuwa ni moja kati ya watendaji waliokutana na vipigo vya jamaa mmoja anaitwa Big
P.
Mmesema Big P.
Sio mimi.
Haya yahusiani hapa.
Hawa ndio wamemtaja Big P. Kwa hiyo mimi niseme huyu Mwita niachieni mimi. Nitamfuata popote pale. Na hizi dharau anazozionyesha hapa, Mjomba wake Mateso anajua. Tushirikianeni kama alivyosema, nitaleta nitatengeneza chuo cha migambo hapa, nitatafuta ofisi ya sungusungu hapa. Mimi naenda kuwa mwenyekiti.
Bingwa huyu hapo anakuja bingwa.
Nani?
Bingwa.
Bingwa. Bingwa anakuja.
Mwita.
Kwa mimi niseme kwanza mnaenda kunipa ridhaa kuwa mwenyekiti.
Nani wakupe?
Sio muda wake.
Sio muda wake.
Nani akupe?
Tunakupa tu.
Ikifika wakati nikagombea.
Jamani, aende kwenye point.
Samahani.
Ikifika wakati nikagombea.
Haya, tunaomba kwa umemaliza point yako. Tunaomba uketi tupate mtu mwingine tafadhali.
Baza mwana nitafutia matatizo.
Mjirudie jamani, watu waliongea wasijirudie.
Kijiji hiki huyu.
Mimi si ni bodyguard wake.
Sawa.
Jamani, MC naomba unitolee huyo mtu hapo.
Yetu atoke bwana.
Huyu katoka Norway.
Sasa najuaje?
Sasa mimi nimekuja hapa, mimi ni mfanya biashara. Biashara yangu inajulikana na wanaoijua wengi wako huku nyuma.
Ndio.
Biashara yangu inajulikana na ninachangia kwenye michango mbalimbali ya hiki kijiji.
Huyu
Wote mnafahamu.
Kila siku Ndio.
Si ndio? Wewe si unajua?
Najua.
Biashara yetu si unaijua?
Naijua.
Inafahamika.
Baba, baba.
Ndio washikaji zangu.
Uhakika.
Kwenye hiki kijiji wageni wamekuwa wengi.
Chazi.
Tunataka tuwatambue, mtutambulishe ni wakina nani wanakuja kufuata nini hao wageni? Kwani tunakuja kuchunguzana jamani?
Kweli baba.
Biashara zetu tunafanya, maisha yetu yanakuwa yanaendelea. Kuna kitu nimekasikia hapo kwamba tujenge choo cha nini? Mimi nakaa mwenyewe, wewe unakaa mwenyewe. Choo cha nini?
Cha nini?
Kisaidie nini?
Cha nini?
Kwa faida gani?
Kuna milima,
Kuna milima, kuna mabonde, kuna vichaka.
Vya hapa na pale.
Kuna kitu kingine cha ziada. Viongozi, nataka niwaambie kwamba hamtufai.
Uhakika.
Mimi naongea na wananchi hapo. Wabunge wetu, wabunge waliokuagiza wewe. Wabunge waliokuagiza wewe, si ndio? Ndio ambao ikifika mwaka kesho ndio mwaka wa uchaguzi. Amekuagiza sasa hivi ndio uje. Ina maana muda uliopita wote hawakuona kuagiza. Kesho kuna uchaguzi ndio wanakuja kutufuata sisi wote, tunataka tujenge barabara. Hakuliona hii lina muda gani hili barabara?
Nyie mnaniona Na kusema
Jamani, muda umeisha.
Usiniambie nikakae wapi?
Maanja ni ya kwetu.
Oya, oya. Biashara yangu isingiliwe na mtu yoyote.
Anazingua.
Naondoka.
Simumruhusu na huyu.
Karibu.
Shukrani sana.
Huyu ni Sherukani.
Shukrani sana. Yaani maana nimekaa kule ndichi sielewi.
Nyama.
Chakula wangu.
Oh, kuna watu mnatuletea kwenye hichi kijiji hatuwapati.
Huyu tunampa udiwani. Huyu tunampa udiwani.
Nataka niwaulize. Mwenyekiti, huyu ni nani? Mara ndo mara ya kwanza kumwona kwenye kikao. Msije mkama tuletea watu ambao eleweka tuwapati kwenye hichi kikao, kumbe wamekuja kutufuatilia wengine, au sio?
Piga tu huyu, piga.
Kwa mimi usimpati kwenye hichi kikao, yani simjui ni nani na anatafuta nini. Kwa mseme tuletea watu ajabu ajabu kama hawa. Alafu na MC punguza kwa mdomo stoke.
Mwambie.
Mheshimiwa kaimu wa mbunge, wewe kaimu. Ndio maana mimi kwanza leo ndio maana sijaja kwenye kikao kabisa.
Unatupotezea muda wewe.
Sipo kwenye kikao. Yaani barabara zimeharibika. Hao ni wapumbavu, leo nitawakomesha. Barabara zimeharibika. Sisi kule tuna maduka. Wanasema eti serikali hawezi kuja kutufungia umeme.
Wewe cha kipombe.
Lakini ikifika muda wa kukusanya kodi, unaona magari yamekuja yanapangana, yanapitaje kwenye ile barabara? Si wanasema barabara mbovu, wanawake wanaumwa, hawaje kuwachukua. Siongei we nani? Nani? Nani wewe nani? Mimi hapa ndio mwenyewe na waeleza serikali, tengeneza barabara. Akina mama wanaumwa, watoto wanafia barabarani kwa sababu ya nini? Mbovu. Mnakuja kusanya kodi, mnapitaje? Siangalii ulinzi shirikishi, siwezi kuangalia polisi. Nani? Hata niongee na serikali, hata niongee na serikali yangu mimi. Wewe kama sio Mtanzania, waje nani? Serikali, mimi naambia serikali, watu hamna wanachokifanya, niachie.
Pelekeni huyu.
Niachie.
Jamani viongozi, msing'ang'anie jambo moja, si maji, si nini, si nini. Kuna kero ya vijana hapa wa kijiji chetu. Tumeshachoka, kuna walevi. Msimuone mlevi mmoja kaja hapa. Wako ni wengi, wako wavuta bangi jamani. Tumeshachoka, tumeshachoka. Sisi tuna watoto, tunashinda tunahangaikia maji. Tukirudi kulala milangoni walevi, walevi. Jamani tumechoka. Viongozi, mna kazi gani? Saidizeni basi. Tumeshachoka, tumechoka.
Mama. Wewe umeongea point.
Ndio.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Joy.
Huu taratibu wa kuja kuvuruga kikao, watu wanakuja kwenye vikao wamelewa. Kwa hali hii hatutavumiliana.
Kweli kweli baba, kweli.
Kama nataka kuona upande wangu wa pili ukoje, Mheshimiwa Mbunge, niombe samahani kwa niaba yao. Niombe samahani sana kwa niaba yao. Wamekosea sana. Mheshimiwa Kaimu Mbunge. Sasa kwa maswali hayo uliyoyasikia Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Kaimu Mbunge, sasa niruhusu kwa ridhaa yako uweze kuyapitia maswali hayo na uweze kuyajibu.
Bado tuna maswali.
Wewe mwanafunzi si ulishaongea? Karibu sana Mheshimiwa Mbunge. Yale yanayokuhusu wewe utayajibu, yale yanayomhusu Mheshimiwa Mwenyekiti atayajibu pia. Karibu sana.
Asante sana.
Twende chap chap.
Mahanjam hoi. Hoi. Mahanjam safi. Safi. Kwanza kabisa ni washukuru kwa kuweza kuhudhuria kikao chetu. Tumefika wote kwa wakati, lakini yaliyojitokeza ndani ya kikao hiki ndio yananisikitisha zaidi.
Toa sauti, toa sauti.
Kijana, ninaongea mimi kama mtendaji wa kijiji hiki, lakini namwakilisha mbunge hapa. Kuwa na heshima. Kwa hiyo yale ambayo tumeyazungumza hapa, nimezungumza swala la barabara, nimezungumza ujenzi wa madarasa, nimezungumza maji, afya, zahanati, pia nikagusia masuala ya burudani. Lakini vyote ambavyo mmevizungumza vyote hapa, sijaona kama kuna key ambayo imeenda kwenye kukosoa kile ambacho tumekileta sisi kama serikali. Wote tumesupport. Kila mtu anataka barabara. Tumeona kina mama hapo wanasema kuhusu kujifungua na nini, ndio zahanati hizo, maji ndio mabomba hayo, barabara ndio kuchukuliwa mazao hayo, si ndivyo? Lakini turudi kwenye 10%. Kuna mtu aliuliza swali la 10% hapa. 10% kwa mfano kwenye uchimbaji wa mabomba lazima tushiriki. Toa nguvu yako kazi, chimba chimba, tupitishe bomba. Si tumeelewana? Tumeelewana wana kijiji?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapa tutapiga tena mbiu ya kuitishana kufanya kazi au kupeana majukumu mengine. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kwa yale yote ambayo tumeyazungumza, ambayo nimeyajibu yako kwenye uwezo wangu mimi, lakini haya mengine nayabeba moja kwa moja na yapeleka kwa mheshimiwa, atakuja kuyatolea majibu siku ambayo atakuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hapo tumeelewana ndugu zangu. Mimi naomba nikirudishe kijiti kwa mwenyekiti wa kijiji. Safi Mahanjam. Safi. Mahanjam safi. Safi. Asante sana.
Asante kaimu mbunge. Wana Mahanjam safi?
Safi.
Lakini mmeniaibisha leo.
Nani?
Lakini mmeniaibisha leo. Sikutegemea kama hapa kungetokea ugomvi. Tumeanza vizuri sana, lakini mmenitia aibu. Sifa gani mlioonyesha? Ndio kijiji hiki kweli kitakuja kuwa na maendeleo? Kwa hili tutachelewa. Na waombeni jamani, anayejijua ni mlevi, tukija kuitisha tena mkutano mwingine asionekane, tutaonana wabaya. Na hapa nimejikaza tu kuvumilia, lakini angekuwepo mwenyekiti mwenyewe, mnanijuaga moto wangu.
Sawa Masudi.
Naombeni jamani, isijirudie tena. Nadhani mmenielewa. Nashukuru sana mliojitokeza kwenye mkutano huu. Kaimu mbunge nashukuru kwa kufika. Mzee Juma nashukuru kwa kufika. Jamani, kikao kimeahirishwa, tusubiri tutakapoitishana tena mkutano mwingine. Asanteni sana, ila ugomvi uishie leo.
Uje uongozi ambao utasupport biashara yako.
Mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana.
Sababu ya kijiji tunadharauliana, kijiji tunanyanyasana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji.
We Mwanne, mbona sikuelewi leo? Unalilia nini? Hebu nieleze nini tatizo?
Hamna kitu dada, nipo sawa.
Mwanne, mimi sio mtoto mdogo. Unaniona sina akili, si ndio? Hebu naomba unieleze haraka. La sivyo nitatumia nguvu. Naona unijui yo, unasikia?
Dada, ni kweli mimi nina shida. Dada, mimi nina mimba.
Una mimba?
Ehe, we Mateso, hivi uliona popote pale ambapo wanakukuta umejificha, umekaa unapiga story, siwezi kukupata, umeona ukimbilie shambani. Wewe na shamba wapi na wapi? Alafu hivi mbona ni mjinga kiasi hiki? Mbona ni mjinga kiasi hiki? Nimechoka kusontewa vidole. Kila mtu anasonta sonta. Hivi umekosa wanawake wa kutembea nao Mateso, mpaka umeenda kutembea na watoto wa Mzee James. Yaani mimi napita njia zote, kila mtu kidole kwangu. Kila mtu najua wanavalishana pete, kumbe wananisonta mimi, wananisema mimi, matusi mimi, na isitoshe naweza nikakosa uongozi kwa sababu yako wewe. Uhuni uhuni, mtoto utulii. Kipara kioti nywele kwa sababu ya mambo ya kishenzi kishenzi.
Mdogo, nipe break kwanza.
Hapo unalima viazi wapelekee, si ndio?
Mdogo, nipumzishe basi. Rudia maneno yako kwa sababu umeanza kuzungumza niko kule hata umepondekeza maneno. Rudia, ulikuwa unasema nini?
Nitarudia ipasavyo. Nimekutafuta chimbo zote ambazo unaenda kukaa, sijui kwa kina Kapetoo, sijui kwa kina Topee, sijui wapi. Umeona huko haitoshi, umekuja kukimbilia huku shambani. Hivi wewe Mateso unakosa nini? Umekosa mabinti wote. Mimi nakaa na sontoa vidole, umeenda kwa mabinti wa Mzee James. Umeona tatizo gani? Hela matumizi umemaliza, umeona uje kwenye maviazi viazi, uwalimie maviazi, uwapelekee. Kipara kiote nywele kwa sababu ya uhuni.
Ba mdogo, hebu nipumzishe. Narudia tena, naomba unipumzishe.
Nikupumzishe nini? Nikupumzishe nini?
Nisikilize basi, hebu nisikilize.
Tena bora hata ungetoka na mmoja, wote wawili.
Nisikilize basi. Hao sio kwanza maneno ya kuzungumza, una panic kama uko kwenye kampeni bwana.
Ndio nisontee vidole, naona watu wanisontea vidole, najua wanavalishana.
Unasontewa na mengi, nisikilize basi kwanza.
Najua wanavalishana pete.
Nisikilize. Watu wanakuongea kwa vitu vingi bwana, sio swala langu peke yake. Nisikilize baba mdogo. Mimi sasa hivi nahitaji nipate muda wa kupumzika.
Huwezi kupumzika wawili upumzike.
Mimi sasa hivi nahitaji muda wa kuwa peke yangu. Na ndio maana mimi baba mdogo nimeamua kutoka huko, kuachana na maneno ya Nzengo, nikaona ngoja nije niwekeze huku. Hili si shamba hii, shamba la marehemu baba. Limekuwa hapa, limekuwa ni mali ya machakalani, kila mtu anakuja huku, watu wanafanya mambo yao. Nimeona bora nitumie muda kuja kutulia huku. Bado unanitaka nini?
Yaani sisi tulime viazi, wewe uje wachukulie viazi wapelekee kwa Mzee James, si ndio?
Hivi nimesikia vizuri au?
Ndio dada, nina mimba. Mimba yenyewe ya Mateso.
Unasema nini wewe? Hivi inaingia akilini kabisa? Hivi una akili timamu? Wewe wa kuchangia mwanamume mmoja pamoja na mdogo wako? Kumbe hujanijua wewe.
Dada, nisamehe.
Wewe wa kuchangia mwanamume na nyanyuka. Nyanyuka twende kwa yule mwanamume wako. Nyanyuka twende huko. Pumbavu mkubwa wewe.
Bana Mateso.
Alafu unaposema chakula nimemaliza. Baba mdogo toka umetoka kulikokuwa. Wewe umeshaemea nini wewe? Eh?
Sasa miguu ya kuku tu.
Kwa nini mnaniandama? Yaani Nzengo iniandame mimi. Uongozi wa serikali za mitaa uniandame mimi. Familia ya kina Big P waniandame mimi. Mariamu kaondoka. Huyo mwanne mwenyewe naambiwa sijui ana mimba yangu. Wakati yeye mwenyewe ndo alinibaka.
Kwani sio mimba yako? Alikubaka wapi?
Wewe mwenyewe baba mdogo, wewe mwenyewe ndo wewe ndo udugu wewe mwenyewe ndo blood wewe mwenyewe naona niandama. Mimi si bora nife. Bora nife.
Unaenda wapi?
Bora nife.
Wewe Mateso unaenda wapi?
Ngoja nife.
Ufe nini? Ufe nini?
Acha nife.
Unaenda wapi sasa?
Sikiliza, sikiliza. Acha nife ili tuone wewe kwenye hii dunia wewe ukibaki peke yako wewe nini utafaidi.
Unaenda wapi? Lakini Mateso, mbona mimi ni fala tu Mateso?
Acha nife na huyo mtoto ambaye atakuja kuzaliwa na mwanne utamlea wewe, utamhudumia wewe.
Sasa ukifa wale wachai watakao nisaidia kwenye uchaguzi na wapataje na wewe bana Mateso?
Na mbona acha? Bado usinisogelee.
Nakusogelea bana, nakusogelea.
Nitajiua.
Usijue.
Nitajiua. Mimi nakufa.
Tulia, tulia. Pole bana, pole bana. Nakwambia hivi, nipo bega kwa bega. Tulia sasa, tulia. Tulia. Tulia, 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 tulia. Tulia. Baba, katika jina la Yesu. Namleta kijana wako mbele zako Baba. Mwepushe na pepo la kifo na nitakuwa naye bega kwa bega. Nyanyuka mwanangu. Nyanyuka kama shujaa.
Baba mdogo, mimi kila mtu ananiambia mimi nakuja kujikoteza koteza pa maisha yangu.
Umeshinda.
Mimi ni yatima na kila mtu anajua maisha yangu ya kujikoteza koteza. Naishi kama Tarzan mimi.
Tulia, utaita. Subiri utaita simba. Subiri utaita simba. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Mimi nipo na wewe bega kwa bega.
Utanisaidia kwenye swala la mwanne
Na kusaidia kwenye kila kitu.
na masuala ya Nzengo na kina Big P na familia yao na Mariamu kupatikana.
Sasa hapo kwa Big P sasa tutabidi tujadiliane.
Baba mdogo, mimi napitia magumu. Mimi napitia magumu. Mimi na uwezo kukupambania wewe kama mwenyekiti. Lakini wewe hutaki kukaa na mimi sahani moja. Hapo tu. Kama sio mwanao.
Nenda sasa wapi?
Jiwe lile pale.
Utaki mimi mwenyekiti?
Jiwe lile pale.
Utaki niwe mwenyekiti?
Itategemeana.
Basi nipo na wewe. Sasa nipo na wewe sasa. Nipo na wewe, sipo na wewe.
Maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya
Umenielewa hujanielewa? Kwenye kupambania mambo yako yanyoke.
Hapo sawa.
ufura.
Twende, nyoosha njia.
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani,
Na kuanzia leo nitalima kwa niaba yako.
Mimi mdogo, mimi nakukubali.
wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji tunauana.
Oh, Masa. Mdashi mwenyewe.
Karibu.
Oya. Unijua nini sikupati nini maskani hapo oya.
Niende wapi niko hapa? Leo niko tu nyumbani.
Bimdashi, heshima yako hiyo.
Nimeiona wapi? Hebu nisalimie.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Sema nini maza? Mimi yani oya oya nini? Mimi mpaka najionea aibu nini oya oya, yani hata kuzungumza nini mbele yako nini. Sema nini? La mmoja aliweza ikavunja hiyo hapo mbele maana haya hapo nini. Sema nimekuja nini unigei maushauri.
Ongea basi Kiswahili kinachoeleweka.
Ndio Bimdashi hapo nanyoosha hii hapo maelezo haya hapo maandiko. Sikia Bimdashi iko hivi yani. Yaani mpaka najionea aibu nini oya oya madogo langu nini alivyofanya yale majambo ya ajabu sana yani. Yaani inawezekanaje nini oya oya msela mmoja nini anakuja anatia mimba madada zangu wote wabee. Yaani ndichi kabisa yani ni bila yani kwa dharau kubwa yani anatuonaje nini mji huu hapa mzee James nini oya oya. Yaani achukuliaje? Yaani ilikuwa bado soon tu nini oya oya mimi angekuwa yani ningeniimbisha nini. Inawezekanaje Bimdashi? Yaani imenivuruga nini mpaka nimekuja nini ni game ushauri haya hapo ma device nini oya oya. Yaani sielewi yani somo ila hapo nini.
Ah, hapana. Kwa kweli hiyo ni mbaya ya kuua. Unajua kama ni mbaya? Sawa, kashafanya kosa, tena ni kosa kubwa, lakini hauwezi kufanya lingine ukatatua hilo tatizo usiingie kwenye kuua. Unajua umechukua maamuzi mabaya.
Bimdashi mimi kwani nimezungumzia masuala ya kuua nini? Mimi oya oya mimi nimesema nini? Ni game ushauri nini oya oya wewe msela nini kaingia nini pale maskani nini kagei mimba hapo masela nini madada wazangu wawili nini oya oya. Sasa ndio nimekuja nikuulize nini oya oya nifanyeje? Maana mimi na maamuzi yangu mimi serikali ya kichwa nini hicho waza ndio hicho hicho ndio kifanya. Kwa masuala ya maamuzi nini bado sijatoa nini.
Oya oya ndio nimeanzia hapa nini kwa mama nini mwenye busara zake hapa kijijini oya oya. Masuala ya kuua nini mimi kwa nishasema mimi bado maamuzi yangu mimi nafikiria.
Maamuzi gani sasa unayofikiria?
Si hayo ulioyadakia nini oya oya.
Nilikuwa najua tu.
Oya oya.
Umekuja nalo.
Yule msela nini mdogo sana mchache nini kipunje cha mchele oya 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 nini huyu hapa nini tunamlula tunamla nini oya oya.
Mama Masudi kwa kweli napambanaga na vichwa. Hapa napo napambana.
Ndio ni game advice hapo nifanyeje? Yaani hii swala sijielewi yani.
Sasa nisikilize.
Masista wawili benti, msela mmoja ndio anajikuta jogoo sana nini oya oya.
Sasa nisikilize mtoto wangu. Cha kufanya, kamtafute Mateso, muongee naye kiutu uzima. Ila ukichukua maamuzi ya kwenda kupigana, uoni ni aibu pamoja na dada zako? Hujui kama Mateso atakuwa anatembea kifua mbele, anajiona ni kidume mtaa huu.
Baba Isa ndo hadi ukisikia ili bonge la diaje babako kule uboi ndo kabaya.
Kitu cha phantom.
Baba unauliza makofi tena ngoma nishaka pale mbwe nimeshakitengeneza nimekiseti hivi. Ni nisikiliza kwa machizi. Wewe mwanangu leo mimi maelekezo vipi tunatimba lini chali wangu? Mimi dinga mezingua.
Wapi?
Oh.
Chuga. Sasa sikiliza kwanza mwanangu. Hivi mfano kama tukienda Chuga huko mwanangu tunaishi fresh kimboga kabisa pale mwanangu.
Baba pale ndo Marabi Moswantedu Limited kwa manyang'ao mtaa mzima unanijua. Yaani mwanangu pale ushafika pale. Yaani kwanza mwenyewe tuko ukae rada. Afu asikilize ile machizi. Ukisikia tu ya Rokovela Tarantila.
Sema nini? Issue ndogo, sawa? Yaani wewe fanya cha msingi ni sawa. Ingia pale kwa msho wako sawa. Chukua zile hela zote zile za mashamba za nini, kusanya mazaga yote afu mwisho wa siku nini? Unakuja kutokea pale kwa mjomba wangu tunapaa Chuga. Alafu mimi pale Chuga wangu anisumbue. Alafu Chuga wangu nakubalika Chuga pale.
Unapajua wapi kwanza Chuga wewe?
Chuga si pale kuna nani pale? Kwa unapahitaje pale?
Wewe hata kula kutao pajui. Oya. Oya. Nishakwambia ukishaniona mimi muda wote unachukua unanigei kago, acha mambo yako kuniletea mamlaka kwanza. Unapoongea na mimi usiongee kizembe, njoo kaa hapa.
Haina shida mtoto wetu.
Funga kwa hapo fasi sasa, mbona unakuwa wewe unatuleta kwa mwendo wakati unajua sisi tuko rada. Wewe kapitu.
Ola baba.
Ukagomi namzimia kinyama sema alikuwa ananileta kwa mwendo ila mimi mwenyewe nadhani nimsikilizie. Wewe mwanangu kapitu kwambie kitu nini?
Nielekeze familia.
Hakika chali wangu huyu ni aje tu.
Ah, kwa huyu hapa ndo nani mwanangu ndo mshangazi.
Huyu ndo manzi yangu chali wangu na ananileta kwa mwendo chali wangu.
Sikiliza mwanetu. Unapoongea na mimi kwanza unazimisha hiyo mioshi yako. Unajua mimi na heshima zangu mtoto wetu.
Nikizima utanikubalia ni?
Sikiliza nikwambie. Unanielewa mwanetu? Acha kujitafutia matatizo yasiyokuwa na lazima. Kaka zangu wamekukanya sana, acha kunifatafata, lakini usikii. Jitahidi kuwa muelewa mtoto wetu kwenye hilo, jitahidi kuwa muelewa.
Wewe ni bi mkubwa naye vipi mshangazi?
Namsikia huyu.
Dogo ameshakwambia kabisa kwamba dogo anakuele. Alafu mpaka mwisho wa siku mwenyewe umeshaitwa, umekuja hapa kiulaini, umekaa na bado unaanza kuleta mbwembwe kibao na nguo zako za Kimasai hizo. Sikiliza. Huyu dogo ameshakufa, ameshaoza. Kwa hiyo cha msingi ni wewe mwenyewe kama unamlegezea nini akaenjoy. Kama tunasaidizana, alafu ndo kama hivyo mwanangu, umri unaweza unaenda.
Hivi Chuga
Hapo analeta kwa mwendo babako mshika kwanza iganja mimi natembea naye kimeno huyu ambaye
Legee mwanangu
Naomba wewe ndio umelizingatia hilo.
Lakini kuna kitu natamani nikwambie, ila usinifikirie vibaya.
Mimi nisha game.
Hizo oya oya sitaki kuzisikia. Ninachotaka kukisikia ni tatizo liishe.
Chukua twende. Lazima. Twende ukachukue jembe kule.
Unatembea na nani?
Unaenda wa uendi.
Unatembea alafu mimi
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji.
Kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji sababu ya kijiji